Naye mgombea uenyekiti wa tume ya muungano wa umoja wa Afrika Raila Odinga ameelezea haja ya demokrasia kuendelea kukuzwa nchini, akisema kuwa sauti za Wakenya wanapolalamikia maisha bora hazipaswi kuzimwa na serikali. Raila alikuwa akizungumza kaunti ya Homa Bay ambako siasa za urithi wa uongozi wa ODM na kidumbwedumbwe cha uchaguzi mkuu ujao zimeshamiri. Kama Nimrod Taabu anavyotuarifu.
Akirejelea tenda belua la kisiasa lililoshuhudiwa bungeni mwezi jana na kuishia kubanduliwa kwa
Raila Odinga akizungumza katika kaunti ya Homa Bay amesema demokrasia nchini ni sharti idumishwe ili taifa liweze kusonga mbele. Raila ambaye amejutia serikali kukabiliana na upinzani na vijana wa Gen Z wakati wakilalamikia gharama ya maisha, anasema lazima Wakenya wawe na sauti wanapokandamizwa.
Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na nyayo.
Raila anasema licha ya kuwa anawania uwenyekiti katika tume ya Umoja wa Afrika, sikio lake litasalia nchini, akisema ni wakati wa Afrika kuungana na kutangamana bila kujali uraia.
Afrika sasa imeamuka. Waafrika mpaka waamuke, wasiwe na huruma yoyote.
Mkutano huu ambao ulikuwa ni wa kutoa shukrani kwa kuchaguliwa kwa Gladys Wanga kama gavana wa Homa Bay ulishuhudia semi nyingi kuhusu atakayemrithi Raila Odinga kama kinara wa chama cha ODM.
Na kazi yetu muhimu zaidi ni kwenda mashinani na kujipanga.
Wale wabunge ambayo wanaenda kusherekea ama kushiriki katika sherehe za vyama vingine lazima waombe mimi ruhusa, si namna hiyo?
Mimi nataka ukae ngangari, chama yetu hii lazima uilinde.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.